Value Festival.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Buborank TV? I go by the name Fatma Tamimu. Also you can call me official TVD, all the way from Buborank TV, all the way from Dar es Salaam. But this time around niko Rock City Mwanza. As I told you before, tarehe 30 Julai mwezi huu siku ya Jumamosi tutakuwa na tukio letu pale The Dream Resort katika sehemu inayofahamika kwa jina la Kona ya Bwiru. Ikiwa imebaki siku moja kuelekea siku ya tukio na leo ikiwa ni Alhamisi, basi tuko around mitaani, tunaenda kuangalia sasa maoni ya vijana wa Mwanza. And right now mpenzi mtazamaji, niko katika sehemu maarufu sana hapa Mwanza inayofahamika kwa jina la Capri Point. Ni sehemu ambayo watu wazito of course ndo wanakaa maeneo haya hapa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, na hii ndio sehemu ambayo unaweza lile ziwa la Mwanza unaweza ukaiview vizuri, sura ya Mwanza of course ndo unaweza ukaiona vizuri kabisa, lakini pia ni sehemu maarufu kwa sababu ikulu ya Mwanza nimesikia hivyo inapatikana katika maeneo ya hapa ya Capri Point. And good enough nipo na mwenyeji ambayo tulivyofika Mwanza yeye ndio tulikuwa tuna roll naye hapa na pale. Mwenyeji wangu bana anaitwa Mr. Franklin Mr. Vibe. Bana naamua kuzungumza naye na yeye ni kama miongoni mwa event member na yeye ni kama event organizer wa Talent Value Festival. Naamua kuzungumza naye yeye kama yeye amewa organize vipi vijana wa Mwanza. Baki nami.
Talent Value Festival.
Mr. Vibe, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo yanaenda?
Ah, unyama ni ule ule.
Umejipangaje na Talent Value Festival msimu wa kwanza katika mkoa wa Rock City, wewe kama talent organizer?
Tunasema kwamba this time tunakuhesabu wewe na kipaji chako. Kwa hiyo hakikisha haukosi kabisa siku ya kesho kutwa ambayo ni tarehe 30 pale The Dreams Kilumba, kona ya Bwiru pale. Kwa hiyo unyama ni mwingi, vijana tujitokeze kuhakikisha kwamba tunakimbilia ndoto zetu mpaka kieleweke.
So umetuhakikishia tupata mambo mazuri kwa vijana wa Mwanza,
Unyama ni mwingi, tunasema pu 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 pa, tunatimba
au sio? Buborank TV tunakuhesabu wewe.
na kipaji chako.
Bana, hivyo ndio ambavyo Mr. Vibe ameongea. Na hapa kama mnavyoona, Mr. Vibe, hii ndio ina sehemu ambayo inafahamika kwa jina la Capri.
Capri Point, huku ni Capri Point.
Sehemu ambayo maarufu sana, mimi nasikiaga tu nilikuwa kule da Capri Point, Capri Point. Wewe kama mwenyeji unaweza kutupa udambu udambu kuhusiana na Capri Point.
Of course Mwanza imebarikiwa, tunashukuru Mungu. Na uvumi wa utani unasema kwamba inasemekana Mwanza ndo Yerusalemu. Au
Bana, mimi mwenyewe nasikia hivyo kwa sababu ya mama ambayo ameexist sana.
kwa hiyo ukiangalia maajabu ya hapa yanasadiki. Ukiangalia kwamba tayari tunaona mawe, na ukiongelea Mwanza unaongelea kwanza mawe. Lakini ukiangalia view nzuri ya ziwa, tuna ziwa zuri kabisa la Lake Victoria. Nadhani tunaelewa maajabu ya ziwa hili. Lakini upepo mzuri, misitu na mambo mengine, ukiangalia mandhari hata waliopo huku wanajua ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Mwanza inakuwa nzuri.
Bana, mimi binafsi bana nimeenjoy sana yani. Yani I can't explain anymore, lakini all in all mimi bana Mr. Vibe nasubiria tu ya Jumamosi tukakiwasha, au sio?
Jumamosi sipati picha. Yaani sipati picha kama slogan yenyewe tunahesabiwa sisi na vipaji vyetu. Mr. Vibe na timu yangu, ningependa kuambia timu yangu yote ya Ranklin Events Group, msikose wakina for sure all the way from Igoma, lakini wanangu wote wa Malimbe, St. Augustine, hawa ni wanavyuo, wanaelewa vile tunafanya. Shout out kwake Doni Fumbwe, mwasibu wangu na vijana wote wote ambao Ranklin Mr. Vibe huwa anahusika. Kwa hiyo tunajua vile tunafanyaga. Kwa hiyo Buborank TV ndani ya Mwanza tunakuhesabu wewe na kipaji
Na kipaji chako. Lakini ngoja kwanza Mr. Vibe, tutoe wasiwasi kwa wananchi wa Mwanza maybe. Unajua labda wataogopa kwenda pale kwa sababu labda ya ulinzi utakuwa hamna. Watoe wasiwasi kwamba kila kitu kitakuwa katika mstari.
Kila kitu kitakuwa katika mstari kwa sababu management ya Buborank iko vizuri kabisa, na mpaka tumefikia hatua hii ya kuandaa ile shughuli inamaanisha kwamba kila kitu kina maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yako safi, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ulinzi utakuwepo wa kutosha kabisa, na washiriki na wote ambao watahudhuria, ningependa kuwatia moyo na kuambia kwamba ulinzi umezingatiwa na wenyewe wajitahidi wenyewe kwanza, kwa sababu ulinzi unaanzia kwanza kwako binafsi. Kwa hiyo tunapokuja tumekuja kuenjoy, kufaulu, kufanyaje. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mambo yote yanaenda vizuri.
Bana, hivyo ndo namna ambavyo Talent Value Festival iko on hit sana na Mr. Vibe ametuhakikisha.
Ametuhakikishia kabisa kwamba kutakuwa na ulinzi wa kutosha. So wewe kama una kipaji cha kuimba, kipaji cha kudance, kipaji cha kuigiza, kipaji cha kutangaza kama mimi hapa, basi unachotakiwa kufanya ni kusogea siku ya Jumamosi pale The Dream Resort.
Yeah.
Event itaanza saa 6 kamili mchana, ila sasa wewe unachotakiwa kufanya ufike pale asubuhi sana ili uwe umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Official TBD, behind the camera alikuwa Bubo. Tunaendelea kukuambia kwamba Buborank TV tunakuhesabu wewe umetisha sana.
Na kipaji chako.
Talent Value Festival.
Mwanza, Mwanza.